Kamanda, nilikuwa nauliza kama Karabu hayuko sawa, Hamza naye nimeona mechi iliyopita hakutumika, pengine mwalimu alikuwa anamwacha pumzike, lakini bado inaonekana utimamu wa eneo la ulinzi kwa wachezaji wa Simba kama hakuko sawa kwa 100%. Wengine wanaonekana kama bado hawaja recover vizuri kwa 100%. Tutazame hao waliopo ambao walicheza mechi iliyopita akiongozwa pale na Mkameruni Che Malone.
Che Malone Fondoh.
Yes. Wanacheza dabi leo na wa striker ambao muda wote speed yao iko juu, wakipata nafasi wanakuadhibu kupitia ubao hapo. Mwalimu awatumie vipi leo? Aingie na mabeki wangapi? Atumie mfumo gani katika kuwazuia Yanga hasa kwenye eneo lao la ushambuliaji?
Nadhani mabeki wa Simba leo watakuwa ni kikosi cha Simba, unajua kimezoeleka kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Golini Musa Kamara, namba 2 Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 kwa vyovyote piga huwa itakuwa ni Hamza na Shamu.
Ndio.
Of course kama kuna shida yoyote kati yao itakuwa ni either Hamza na Che Malone au Che Malone na Shamu au Shamu na Hamza, alafu Che Malone akaanzia benchi.
Ndio.
Kwenye eneo la kiungo obviously ni Kagoma na Ngoma. Mbele yao hakuwezi kuwa tofauti na Mpanzu, Kibu na Jean Charles Ahoua, na mbele kwa vyovyote nategemea ataanza Dese Mukwala.
Mukwala.
Of course kama kutahitajika mabadiliko, mtu kama Mutale yupo, could give Yanga a big problem. Mtu kama Ateba pia anaweza akawepo. I don't agree with you unaposema kwamba beki ya Simba ilikuwa inakatika kwenye mechi dhidi ya Kagera. Ni mazingira ya mchezo ambayo yanatokea kwenye mechi yoyote. Ukiangalia defense ya Simba na Yanga hazina tofauti. Tofauti ya goli moja is not anything significant ambayo inaweza kufanya uhisi kwamba labda defense ya Simba iko vizuri na Yanga iko bora, kwa sababu hata hivyo ugumu wa mechi hii unatokana pia na jinsi ambavyo Simba na Yanga they find it easy playing dhidi ya timu nyingine. Kwa hiyo mechi pekee ngumu walionayo kwenye msimu wa ligi ni mechi dhidi yao. Kwa hiyo ukiangalia ugumu ule ambao Yanga anaupata kwa mfano akicheza na Prisons au akicheza na Ken Gold, sio ugumu ambao unaweza ukaufananisha wakienda kucheza na Simba. Mechi dhidi ya Simba ni ngumu obviously kuliko hii. Kwa hiyo ita adapt ugumu ule ule ambao tumezoea kuona kwenye dabi.
Kwa hiyo ubao hapo umeishia nani, hujaenda nao.
Sasa kuna swali ambalo la kujibu kiubao, kuna swali la kujibu kawaida.
Ndio
Okay, sasa manake sasa hapo viungo ni wawili.
ni wawili. Yani viungo sio wawili, viungo ni watatu, lakini wawili watakuwa chini na mmoja atakuwa kwenye eneo la kushambulia.
Ehe.
Kwa sababu viungo kwenye midfield ya Simba, viungo ni Ngoma, Kagoma na Jean Charles Ahoua.
Okay.
Ngoma na Kagoma ni wako chini kwa maana ya defensive midfielders, mmoja wao, mmoja atakuwa box to box, na juu yao kutakuwa na attacking midfielder mmoja.
Wako chini.
Kuna maforward watatu, kwa sababu mfumo wa kutumia watu watatu sio mfumo wa winga kibendera. Unaweza kuwa na winga kibendera kwenye 4-4-2. Kwa hiyo hawa watu watatu ambao unawapata kwenye 4-2-3-1, wawili ni maforward na sio mawinga, yani ni wide forward ambao wanaanzia pembeni, lakini at some point kwenye mfumo wa Fadlu anawataka waingie ndani ili kuacha njia kwa ajili ya mabeki wa pembeni. Fadlu huwa kwake mabeki wa pembeni wanatakiwa kushiriki zaidi kwenye kushambulia kuliko hata kuzuia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwenye mfumo wa Simba kwenye ubao utakuwa ni 4-2-3-1. Kwa upande wa Yanga haiwezi kuwa tofauti sana pia, kwa sababu golini atakwenda Djigui Diarra, 2 na 3 atakwenda
Na kamanda, sogeza ubao huku. Ili watu waone.
2 na 3 atakwenda Israel Mwenda na
Ndio.
Boka.
Shadrack Boka. Kama akiwa hayuko Boka atakuwa Kibabage. Katikati atakuwa Baka pamoja na Dickson Job.
Job.
Mbele yao I expect watakuwa Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahaya ama Duke Abuya ambaye watachagua kumchezesha hapo. Alafu mbele yao nategemea wawepo Pacome, nategemea awepo Maxi, nategemea pia awepo mmojawapo, kama sio Mzize anaweza kuwa Chama.
Mzize.
Nadhani, sidhani kama Mzize atakuwepo kwa sababu nafikiri Dube amekuwa ruled out. Kwa hiyo juu kwa mshambuliaji kinara atakuwa ni Mzize, alafu nyuma yake watakuwa Max, atakuwepo Chama, atakuwepo na Pacome. Kwa maana ya Max na Pacome pembeni, alafu Chama atakuwa nyuma ya mshambuliaji.
Na hata Dube angekuwepo still bado Mzize angepata nafasi kwa sababu pia wameshacheza wote msimu wote.
Ya Mzize angepata nafasi kwa kutokea pembeni.
Wide.
Pembeni, yeah.
Kwa namna ambavyo umepanga vikosi kamanda na mifumo yako hiyo ambayo umetazama kwa namna ambavyo walimu wanatumia vikosi vyao, batu itaonekana zaidi eneo la katikati.
Mimi huwa sielewi. Unajua kuna kauli tunazizungumza kimazoea, wazungu wanaziita cliches, kauli ambazo watu wamezoea kuzitumia. Uhalisia uwanjani battle iko kila sehemu, sio katikati ya uwanja tu. Sure. Battle iko kila sehemu. Kwenye eneo la defense kutakuwa na battle kwa mfano.
Lakini watu wanaamini katikati ndiko ambako maamuzi mengi yanayobadilisha matokeo yanapoanzia, au ni perception.
Ni perception tu. The same way kama ambavyo mwanzoni tulikuwa tunasema Yanga walikuwa na struggle mwanzoni, and I was executing the point kwamba walikuwa hawa struggle. Ni perception. Yani kuna vitu ambavyo watu huwa wanavizungumza kwa sababu wamevisikia sana. Sawa.
Lakini pia sio lazima wawe wamekisikia sana, inawezekana pia kinaonekana.
Even
Na kuna uhalisia pia, sio tu kusikia.
Yeah, so sio lazima usikie sana.
no, kwangu mimi ndo I'm making the point kwamba hakuna uhalisia kwa sababu uwanjani, yani unajua uwanja ulivyo, katikati ya uwanja ni sehemu ambayo hauwezi kuikimbia. Yani mtakutana, yani mpira utaspend muda mwingi katikati ya uwanja kwa sababu pia ndio sehemu kubwa.
Na hapo ndipo kila kitu kinapoanza, yani mambo mengi
Sawa. My
Si ndio maana pakaitwa kiungo.
point is on-field battles kwenye mechi ya dabi ziko kila sehemu, and there are cases ambazo kwa mfano timu inaweza ikatambua kwamba haina strong midfielders kwa mfano kwenye eneo la kupossess mipira, wakaamua eneo la katikati ya uwanja wali ignore, wali bypass kwa sababu hawana watu ambao wanaweza kucheza mpira pale. So if you have physical strikers ambao mipira ya juu ile wanaweza kudeal nayo na kukaa nayo, you don't exactly need good midfielders kwa sababu pale katikati ya uwanja kila kitu kitakuwa passive. Lakini kwenye mechi ya dabi kwa mfano Simba huku wana Mpanzu, sawa, na hiyo labda ukute ndio flank ya defense ambayo mtu kama Shadrack Boka atakuwa anaidefend. Obviously unategemea kutakuwa na battle kubwa hapo, sawa. Mtu kama Dennis Kibu kwa dribbling yake ambayo tunaijua anavaana na Israel Mwenda, there'll be a huge battle there. Simba wana striker kama Mukwala ambaye is good on the ground, ni mzuri hewani, na I believe in my opinion, kwa mfano kama Simba wakiamua kucheza a crossing game kwa aerial prowess ya Mukwala vis-a-vis defenders kama Job na Baka, anaweza akaisaidia sana Simba kwenye hilo eneo. So again kutakuwa na battle kati ya Mukwala au Ateba vis-a-vis the defenders ambao watapangwa. Umetoka kusema hapa Juma, even though I don't exactly agree with you, kwamba ulikuwa unaona Simba wanakatika kwenye eneo la defense dhidi ya Kagera. That means kwamba tukichukua hiyo nadharia yako na kuiapply hapa, it means kwamba kina Mzize, kina Pacome na Chama watakuwa wanaamini kwamba wana chance dhidi ya a so-called weak defense ya Simba, so the battle will be there. So kwa kusema hivyo, I'm making a point kwamba hiki kitu ambacho mtu ambaye hata hajui mpira anaweza akaropoka tu kwamba battle itakuwepo, battle katikati ya uwanja, but in reality the battle will be everywhere.
Lakini mimi nafikiri nimemuelewa hayo. Unajua kwa nini ameuliza kwenye eneo la midfield? Ni kwa sababu ukiangalia hizi timu zote mbili, kila timu inapenda zaidi kuumiliki mpira na haimpi nafasi mpinzani kuwa na mpira muda mwingi sana. Na ukiangalia makocha wa timu zote mbili ama kwa aina ya wachezaji waliopo kwenye timu zote mbili, wachezaji wanaotumika zaidi kuipa timu hiyo bima ya kumiliki zaidi mpira na kucontrol tempo kwa maana ya kasi na mtiririko wa mchezo ni viungo. Kwa Simba ni Ngoma, lakini kwa Young Africans ni Khalid Aucho. Kwa hiyo itategemea nani atakuwa ni best controller kwenye mchezo wa leo, kwa sababu hata mpira umfikie Mpanzu, umfikie Ateba, umfikie Mukwala, processes zinaanzia nyuma, lakini wana control ile mandate, yani wenye mandate ya kuamua mtiririko na kasi ya mchezo mara nyingi wanakuwa ni viungo.
Crown.